Kwanza nawashukuru sana kwa kufika kwa wakati, maana ilikuwa sio tegemezi langu kufika muda huu. Lakini pia tunahitaji tujikumbushe kitu kimoja katika mahusiano. Katika mahusiano, mwanamke ukimwambia nakupenda, huwa mara nyingi sana ili neno watu wanalichukulia kama ni neno tu la kawaida, lakini ndani yake lina uzito mkubwa sana. Kwa sababu hatujasoma, ndio maana tunashindwa kulitafakari na kulielewa neno linaloitwa I love au upendo ni nini. Mtu anapokuambia nakupenda huwa anamaanisha kutoka ndani ya moyo wake. Haleti mzaa. Hawezi kutoka mtu mbali kukufuata wewe kuja kukuambia nakupenda, au mjui amfahamiani. Hebu jaribu kulitafakari sana nyi wanawake. Msipende kuyaona yale kwenye TV kwamba I love you, I love you. Ukiona kwenye TV huwa neno linauma sana ndani ya moyo. Na kipindi pale yule ambaye anayetamka na kuliongea lile neno I love you na yule mpokeaji, hebu jaribu, nenda kalitafakari sana lile neno. Ushawahi kuona amekufuata mwanaume amekwambia leo I love you, kesho anakukumbushia. Kipindi pale mnaposimama, vipi jibu langu umelifikiria? Kwa nini amekuuliza vile? Kwa sababu tayari alishalitamka lile neno, sema kwamba mimi nakupenda sana ndani ya moyo wangu. Tujaribuni basi kuwa wastaarabu, tujaribuni kuwa tusicheze na hisia za watu. Sawa, jaribuni basi hata kuonyesha reality ya tendo. Ukiona mtu humtaki basi mwambie mimi sikupendi, atakuelewa. Pia ataona kwamba mimi kwa kile kitu ninachokifuatilia kikweli mimi hakinipendi. Lakini tusipende sana kuzijali hisia zetu. Tusipende sana kuona kwamba mtu fulani mimi kaninyanyasa, ukamwona kwamba naye huyu ukamnyanyasa. Si kweli, hayo si maisha ya kweli kabisa. Kwamba tujue kwamba mioyo haifanani. Kila mmoja na moyo wake, kila mmoja na nafsi yake. Nimekutesa mimi, ukienda kwa mwingine sio kama mimi. Huwa mmekariri sana hivyo vitu kwamba nimeteswa na Asmani, hata nikienda kwa Juma inakuwa hivyo hivyo. Hapana, mimi nakataa. Laiti ngopo kama nachukua maamuzi yenu kwamba maneno yenu ambayo mnaoyafanya au mnaomfanyia mwanaume, afu pia au hata mimi pia nichukue dhilali ya kusema kwamba mimi wanawake wote ni wako design moja. Tusingeishi na wanawake kabisa katika ulimwengu huu. Kila mmoja angekuwa anamchukia mwenzake. Kwa nini tuchukiane? Kwa nini tusiweke wigo lilokuwa moja? Kwa nini tusitengeneze kitu kilokuwa kinachoitwa upendo? Mimi nawaambia, hebu tujaribuni sana, sawa, kubadilika kwenye hali kama sio mwanamke sio mwanaume. Mnapaswa mcheze, mnapaswa muonekane. Jamani, badilikeni, badilikeni sana. Hilo litawasaidia sana katika maisha yenu. Hivyo tu. Naumia.